Allowed either in or outside the designated areas of Mombasa, which later on I will show you on a map. This movement is in respect of pedestrians, passengers aboard any form of vehicle, motorcycle, bicycle, aircraft, or train. Movement is allowed in and out of the designated areas for all cargo carrying vehicles, subject to the following conditions. A. In case of a cargo-loaded vehicle, the cargo is visible or the driver bears such documentation of proof of loaded cargo, and police will check and see the cargo itself. In case of an unloaded cargo vehicle, the driver bears such documentation of proof of either being mobile or either going to collect cargo or dropping off cargo. The vehicle should not have more than 4 persons on board, that is one driver and 3 designated assistants. The medical personnel shall check the temperature of occupants of the vehicle at the given roadblocks. The driver of the vehicle shall carry a letter issued by the owner or the operator of the vehicle that shall have the following details: name and details of the driver, name and the details of designated assistants, origin of the journey, destination, and the nature of cargo on board. The Inspector General NPS shall determine the points of placement of roadblocks. Every roadblock shall be manned by the following officers: National Government Administrative Officers of minimum designation, Assistant County Commissioner. Police officers who shall be led by an officer of minimum designation and of an officer commanding police station. Medical personnel from the Ministry of Health and the National Security Intelligence Service. Now within Mombasa, the following are the designated roadblocks. 1, around the ferry area. This is to ensure smooth flow of traffic stroke pedestrians across the ferry. 2, Lunga Lunga Likoni Road at Cess Point near Ngombeni. This is to enforce cessation of movement into and outside Mombasa. Bonje area, to enforce cessation of movement into and outside of Mombasa. Mombasa Malindi Road at Shanzu. This is to enforce cessation of movement into and outside Mombasa. Nyali Links Road at Nyali Bridge. This is to ensure smooth flow of traffic. 6, Mwakirunge Roadblock. This is to ensure cessation of movement to and from Mombasa County. If I can show you a map, if you can zoom into this map. This is a map of Mombasa County. If you can see the dark line, these are our boundaries. Kwale is on this side, Kilifi is on this side. This is Ngombeni area. We'll have a roadblock here. Nobody will be allowed to come in from Kwale area into Mombasa on this roadblock. Then we have another one at the ferry. This is just for smooth flow of traffic. Another one at the Nyali Bridge. This one will also ensure smooth flow. But we shall have one at Shanzu area. This is to block the flow of traffic and pedestrians from Kilifi. Then there will be one at Mwakirunge area to block any movement from Kilifi and to Mombasa. And finally at Bonje area to block any flow of traffic or pedestrians into and outside of Mombasa County. So that is how it will be. And for our people of Mombasa, please remember, today with the effect from 7 p.m., if that time finds you in Mombasa, you will not be able to get out of Mombasa until after 21 days. And if you are outside Mombasa after 7 p.m. today, you will not be able to come into Mombasa for the next 21 days.
So you have to bear with us. Kwa lugha ya Kiswahili nitarejelea, sababu watu wetu wengi wanatumia lugha ya Kiswahili. Ile curfew ya kawaida itaendelea kuanzia saa 1 usiku hadi saa 11 asubuhi, na hakuna atakayeruhusiwa kuingia au kutoka katika kaunti ya Mombasa kuanzia leo hii saa 1 ya usiku. Na wale ambao hawataruhusiwa kuingia au kutoka ni wale wanatembea kwa miguu na wale wanatembea kwa magari, kwa pikipiki, baiskeli, ndege au kwa reli. Kuna ile movement au kuingia na kutoka ambayo itaruhusiwa. Hii ni ya ile magari ambayo inabeba mizigo. Magari ya mizigo itaruhusiwa kuingia na kutoka, lakini isiwe na watu wa kuzidi watu wanne, mmoja wapo akiwa driver na watatu ni wasaidizi wake. Na mwenye gari ataandika barua ya kutambulisha wale driver wake na wasaidizi wake. Na polisi katika hizo roadblocks watahakikisha kwamba hiyo gari kweli imebeba mizigo au inaenda kubeba mizigo fulani. Na katika ile barua ambayo itaandikwa na mwenye gari, lazima iwe na jina ya dereva na details zake zingine. Pia iwe na majina ya wale wasaidizi wake na details yoyote ambayo iko, na safari mahali inaenda, safari mahali inaanzia na safari mahali inaenda. Na pia lazima ni sharti pia waseme ni mizigo aina gani iko kwa hiyo lori yao. Na Inspector General wa polisi ndiyo atakayeamua mahali imewekwa zile roadblocks ya kuzuia hizo movements. Na katika hiyo roadblock kutakuwa na wafuatao. Mmoja ni afisa wa utawala ambaye cheo chake ni Assistant County Commissioner. Tutakuwa na police officers ambaye mwenye cheo ya juu lazima awe ni Officer Commanding Police Station, OCS. Kutakuwa na mhudumu wa afya pale katika hiyo roadblock, na tutakuwa na mtu wa National Intelligence Service pia atakuwa pale. Na katika sehemu hii ya Mombasa yafuatayo ndio mahali kutakuwa na zile roadblocks. Moja itakuwa katika sehemu ya feri. Hii ni kuhakikisha kwamba watu wanavuka hiyo sehemu ya feri kwa njia ambaye ni nzuri. Roadblock ingine itakuwa kwa barabara ya Lunga Lunga hadi Likoni, kwa Cess Point karibu na Ngombeni. Hii itakuwa ni ya kuzuia watu na magari na wengine kutoka na kuingia Mombasa. Pia kutakuwa na roadblock sehemu za Bonje. Hii itakuwa ni ya kuzuia watu kuingia na kutoka Mombasa. Sehemu ingine ambayo itakuwa na roadblock ni Mombasa Malindi Road katika sehemu ya Shanzu. Hii itakuwa inahakikisha kwamba hakuna movement ya kuingia au kutoka Mombasa kuanzia leo saa 1 ya usiku. Kutakuwa na roadblock pia sehemu za Nyali Bridge. Hii ni ya kuhakikisha tu kwamba kuna free flow of traffic na kama kuna watu yeyote ambaye wamevunja utaratibu huo. Na la mwisho ni sehemu ya Mwakirunge, tutaweka roadblock ambayo itakuwa inazuia watu kuingia na kutoka Mombasa au kuingia na kutoka sehemu za Kilifi. Hizo ndio points ambazo ningependa kuwaeleza. Na nikirejelea tu kwamba yeyote ambaye atajipata leo usiku saa 1 akiwa hapa Mombasa hataweza kuondoka Mombasa hadi siku 21 ziishe. Na mtu akiwa nje ya Mombasa vile vile hawezi akaingia ndani ya Mombasa mpaka siku 21 iishe. Na hapo ndio tunaomba wakaaji wetu kwamba sharti wawe na uvumilivu, kwa sababu masharti hayo ni ya kukinga ugonjwa huu wa corona kusambaa. Kwa hivyo watu wasikuwa na ile nia ya kutumia zile inaitwa panya routes, majina mbadala, njia mbadala, kwa sababu wale watapatikana wakitumia njia mbadala watachukuliwa hatua za kisheria. Kwa sababu tunataka tufunge kwa muda huo ili mambo hayo ya magonjwa tuweze kuidhibiti kwa njia ambayo ni nzuri. Hiyo ndio brief ambayo nilikuwa nayo. Labda mtu akiwa na swali moja ama mbili tufafanue.
Moja, Bwana Kitio.
Naam.
Pengine in case mgonjwa ambaye ametoka kama sehemu za Kaloleni pale anataka kuja Mombasa, such a scenario, what will happen?
Kwa mambo ya emergencies, kuna vile emergencies zitashughulikiwa. Kama mtu ako na appointment ya daktari ama kuna mgonjwa ambaye ako na dharura ya kwenda hospitali, hizo ni vitu ambazo wale maofisa wanaweza kuangalia na kuona kweli ni emergency na mtu atasaidika. Haitakuwa ya kupunish mtu labda ako na emergency, ni mgonjwa afungiwe mpaka afariki, la hasha. Naam.
Boniface Msangi kutoka Media Max K24. Katika kivuko cha feri kitaendelea kufanya kazi ama kitasimamishwa?
Utarudia tena.
Naitwa Boniface Msangi kutoka Media Max K24. Kivuko cha feri cha Likoni kitaendelea kufanya kazi ama nacho kitaweza kusimamishwa?
Kwa sasa kivuko cha feri itaendelea kufanya kazi. Kwa sababu iko ndani ya Mombasa. Itaendelea kufanya kazi, tutaidhibiti vile tulikuwa tunaidhibiti mpaka wakati serikali itatoa uamuzi nyingine. Lakini kwa sasa itasafiri. Lakini wale wenzetu kutoka Kwale unajua hawataruhusiwa kuja. So tunatarajia kwamba wale wanatumia hiyo feri watapungua marudufu. Naam.
Yes, Bwana Kitio, I have two questions. One, do you have enough security personnel to man all these roadblocks and even panya routes? So you've requested more. And secondly, do we have a national government food rationing program? Now that we are closing, people will be in the house. Do we have any food rationing program from the national government?
We have enough security officers to man the roadblocks. Tuko na maafisa wa kutosha ambao watasimamia hiyo roadblocks na hata kufunga hizo panya routes. Kwa mambo ya chakula, hiyo ni kitu ambayo inaendelea. Uliona pia kaunti ya Mombasa iko na mipango. Unajua kila kitu inafanywa kwa multi agency na ushirikiano. Kwa hivyo kuna program ya county government na pia national government kuna program ambayo inatengeneza ambayo zitakuwa rolled out karibuni. Kwa hivyo kuna mipango ambazo zinaendelea.
I have a couple of questions. One, if unaweza kurejelea the roadblocks kwa lugha ya Kiswahili, and then there's a concern for those hundreds of residents who maybe they live in Mombasa, work in Kilifi, or vice versa. And there are those special cases like mtu wa Mombasa amefiliwa, wanataka kuzika Kilifi. What are the agreements in such concerns?
Naam, asante. Kwanza nitaanza na ile umesema nirejelee roadblocks. Nimesema roadblock ya kwanza itakuwa sehemu za feri. Na hiyo tu ni ya kuhakikisha kwamba watu wanavuka feri bila shida yoyote. Roadblock ingine itakuwa barabara ya Lungalunga Likoni, sehemu za Ng'ombeni. Hiyo itakuwa inazuia watu kuingia au kutoka. Itakuwa na roadblock ingine sehemu ya Bonje ya kuzuia watu kuingia au kutoka Mombasa. Tuko na pia roadblock katika barabara ya Mombasa Malindi katika sehemu ya Shanzu. Hii ni ya kuzuia watu kuingia au kutoka Mombasa. Pia tuko na roadblock pale Nyali Bridge. Hiyo ni ya kuhakikisha kwamba movement ya watu na magari inaendelea kwa njia ambayo ni sawa sawa. Na ya mwisho tuko na roadblock katika sehemu za Mwakirunge ya kuzuia watu kuingia au kutoka Mombasa. Ya pili umetaja mambo ya wafanyikazi wale wanaishi nje ya Mombasa na kuja Mombasa. Bahati mbaya hao wafanyikazi hawataruhusiwa kuingia au kutoka. Itakuwa ni jukumu lao kuamua kati ya sasa na saa 1 kama unataka kukaa Mombasa ama unataka kukaa nje ya Mombasa, lakini hawataruhusiwa kuingia au kutoka, isipokuwa wale wanafanya kazi ya dharura, emergency providers. Lakini wafanyikazi wengine wote itabidi wabakie mahali wako. Mambo mengine kama burials na zingine, those are emergencies which can be considered individually. Kama kuna watu wako na mazishi watajieleza pale, alafu wataona vile watasaidiwa, kwa sababu huwezi kulazimisha mtu kumzika mtu ambapo hapendi. Kwa hivyo kuna emergencies ambazo wale maofisa wataihandle wakiwa pale pale. Naam.
Tumeona pia video Kenya wakijaribu kutafuta Panga kivipi katika masuala kama haya ambayo labda huenda yakachipuza?
Tumejipanga kwa sababu hizo panya routes pia tumejua hapa na pale kuna vivukio ya boat inapita, kuna panya routes ya barabara inapita. Tutang'ang'ana na hawa mpaka tuhakikishe kwamba hakuna mtu anatumia panya route. Na uzuri ya Wakenya hawana siri, watapitia panya route asubuhi alafu tena wanapost kwa social media, tunaifunga. Hiyo ndio uzuri ya Wakenya. Kwa hivyo tutazifunga zote. Naam.
Essential service providers, are they excluded? Kama mwanahabari akitaka kutoka.
Nimesema hiyo essential services hizo zitaendelea kama kawaida. Wale wanapeleka chakula na madawa, wale watu wa Red Cross, wale wahudumu wa afya, wale watu wa security, wale wengine, waandishi wa habari kama nyinyi, lakini msitangatanga sana, eh? But you can cover your area of jurisdiction kuona vile mambo yanaendelea. Kwa hivyo emergencies, there will be a window for emergencies only, which will be determined by the officers pale on the ground. But what I want to assure you, we want to close it totally for 21 days ili tuone kama kutakuwa na mabadiliko ama namna gani, na tumejipanga kwa hiyo mzuri. Labda ya mwisho
Bwana Kamishna, labda kwa wakati huu tukizungumza, tunajua kwamba kuna watu ambao tayari wameshavuka na wametoka maeneo ya Kwale na Kilifi. Labda kuna mikakati gani, kwa sababu deadline ni inaanza saa 1 na wao bado wako Mombasa, itakuwaje kwa wao?
nimesema kwamba mahali saa 1 itakupata ndio mahali utakaa the next 21 days. Ikikupata Kilifi, utakaa Kilifi for 21 days. Ikikupata Mombasa, utakaa hapo for 21 days. Kwa hivyo watu wetu wako na masaa kadhaa ya kujipanga. Wasipojipanga kwa hayo masaa, itabidi wakae pale kwa hizo siku zote. Tunajua wengine watasema niliacha mtoto mdogo, niliacha nini, lakini serikali imetangaza haya mambo mapema. Kwa hivyo ni wajibu wa kila mtu ajipange. Hiyo nitaita kwamba ni utawala wa kibinafsi, personal administration. Ujipange, lakini ujue saa 1 ikikupata mahali imekupata, hapo ndio utakaa for 21 days. Lakini uzuri ni kwamba within that area you can move freely within that area, within that county. Ukitaka chakula unaweza enda supermarket urudi, ukitaka chochote ndani hapo, lakini kutoka nje bahati mbaya hauwezi ukatoka. Kwa hivyo tunaomba kila mtu ashirikiane na sisi tuhakikishe kwamba tunatimiza hayo masharti ya serikali, na yakienda mazuri, labda baada ya siku 21 mambo yakiwa mazuri, tutaendelea kufurahia maisha yetu ya kawaida. Kwa hivyo asanteni sana. Thank you very much.